Sababu wiki hizi kama nilivyokuambia kidogo nafuatilia fuatilia mishe zangu za kazi, lakini mambo yakiwa fresh mwamu. Mbona ni kila kitu kinakuwa sawa.
Tuseme una kimchongo chako cha kazi kazi, tuseme yani una seti seti.
Eh, na seti seti.
Afu mwamu bwana. Bwana mwamu bwana. Na msiba mzito sana mwamu.
Una msiba mwamu? Sasa kama huo msiba mwamu inabidi tusafirishe au tuzike hapa hapa huo msiba uliokuwa nao.
Bora tungekupo msiba tungesema tunazika, kesho tumesahau, kila mtu anafanya jambo lake.
Kumbe kitu gani tena kinachokusibu?
Mwamu, Subira siku hizi kabadilika. Mwamu sio Subira unaokuwa unamjua wewe mwamu. Subira siku hizi kawa level.
Kitu gani ambacho alichokufanyia au madhara gani ambayo yametokea? Kwa sababu mimi yule binamu yangu
Subira imefika sometime moja naambia mimi Subira hanitaki.
Hayo makubwa. Na kitu kimoja mimi nataka nikuibie siri mwamu. Kuna siku mimi yule binamu yangu nimemkuta kavaa kiskini fulani hivi na kitopu chake mpaka juu, yani mpaka unaambua kitovu kinaonekana. Nikasema mwamu wangu sasa hivi ndo kampendezesha dada yangu vile. Nikasema haina shida, lakini sasa unavyoniambia tena wewe anakusumbua, ndo najiuliza inakuwaje mwamu, au yale maokoto sio wewe?
Ndio maana nakwambia mwamu, Subira kabadilika. Subira ninavyomjua mimi sio Subira sasa mwamu. Mwamu mwenyewe unavyojua jinsi ninavyompenda Subira. Hakuna mwanamke yote zaidi ya Subira mwamu. Napata tabu yote mwamu kwa ajili ya Subira. Na force usiku na mchana mwamu. Kazi mbaya kwangu, kazi mzuri ya kwangu mwamu. Kwa ajili ya nani? Yote ya Subira. Lakini leo nafika sometime Subira ananisukuma ananiambia sikutaki. Nimeumia sana mwamu.
Sasa mimi nataka nikuhakikishie jambo moja. Mimi bwana nitamfuata Subira. Kwa sababu mimi yule binamu yangu anishindi.
Kweli mwamu?
Mimi yule anishindi. Mimi nitamfuata na nitamuelekeza kwamba mambo anayokufanyia sio mazuri, inabidi aende katika mfumo ambao sahihi. Na kupitia mimi mwamu.
Yeah.
Wewe goma ile lako.
Kwa hiyo unaambia unaweza kukamilisha mambo akalevwa.
Yaani mimi nitaseti kila kitu. Kwa sababu wewe mwamu mimi uniachiki bure.
Mwamu?
Lile goma?
Aha.
Lile lako mwamu.
Kama unavyonijua mwamu. Lazima nikuandalie kizi zawadi kidogo dogo yani.
Kweli?
Akililai mamangu mwanamke. Nashindwa kulamba mchanga sema kwa ajili mchafu tu.
Basi sawa mwamu, mimi bwana kuna mtu namsubiri hapo kama nilivyokuambia. Huyo bwana huyo kanigandisha kweli, kaniweka kibarafu hapa toka saa 1 asubuhi nipo mpaka saa 12 na dakika 3.
Ngoja ngoja atapata mwana si wako. Mwamu? Usisahau bwana.
Asisahau.
Bila ndo kila kitu bwana mwamu bwana.
Yaani mtu mwingine bwana. Yeye linakuja hapa lina dume kabisa eti mwamu, mimi nampenda mwamu. Mimi mwenyewe binamu mwenyewe kinyama cha hamu. Daradeki nifanya masiala na mimi mwenyewe nitakamatia goma hiyo nitakuwa napiga. Ila mimi sina hela. Kwani nimsubirie tu rafiki yangu.
Eti unataka mapenzi, wengine wanayakataa, yamejaa drama, kiki unaweza kuwa kicha, wengine wameyafuatia tena wanayaimbia, wanayaona matamu, sijui kama wataacha.
Binamu, maneno kibao umeniambia, lakini mimi kitu ambacho ninachokushauri kuanzia sasa hivi, mimi naona bora, kwa sababu umeniambia sijui yule mtoto wa kitajiri, sijui mtoto wa kimaskini, inaonyesha dhahiri kwamba yani yule mwanaume wewe hakufai. Kwa mimi ninachoomba mimi kitu kimoja ya binamu yangu, bora tu umfuate Komba, kwa sababu yule wewe toka utotoni mpo pamoja. Wewe mtoto wa kitajiri sijui mali sijui ni atakusumbua kichwa binamu.
Hilo nalo naliongea binamu yangu ni la kweli. Kwa hiyo hilo jambo lako uliloniambia mimi nitajaribu kulifanyia kazi ili nione kama litatiki ama la, ila hata usijali, nitakuja kukupa mrejesho.
Sawa binamu, maana wenyewe wanakwambiaje, kisicho riziki hakiliki. Kwa sababu kama ulivyoniambia sijui yule mtoto wa kitajiri sijui kakuacha sijui kakufokea pale sijui, yani umeniambia maneno kibao, mimi mpaka nasema binamu yangu inakuwaje? Cha msingi binamu yangu, kaa tafakari, na ukishapata jibu wewe niambie. Ukishaniambia mimi naenda kumpelekea yule bwana majibu yote ili mambo yawe freshi.
Na mimi sio kuadi. Mimi sio kuadi. Mimi binamu yako. Ila mimi nafanya hivi kwa sababu binamu yangu sitaki uteseke. Sijui umenielewa binamu?
We naye. Mimi nimekuelewa, hamna shida.
So useme tena oh, binamu yangu kawa kuadi. Mimi sitaki.
Haya sawa binamu.
Basi sawa binamu yangu. Wewe kama nilivyokuambia tafakari, ukishapata wasaa nipe jibu. Sawa?
Sawa.
Ashi.
Kido. Kido.
Naam baba.
Vipi? Mbona upo hivyo unajinamia inamia, nimekuwekea TV kuangalia uangalie. Shida nini?
Baba acha. Acha baba. Acha kabisa mzee wangu, acha kabisa baba.
Sema wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume mwenzao nipo. Au unataka mpaka mama yako aje ndo mwambie?
Hamna mzee wangu. Mzee wangu nimetoka nimeenda kumwambia yule mwanamke ukweli. Nimeambiwa niachane naye. Nimemwambia tuachane. Eh? Vipi baba? Eh? Bora niachane naye. Eh? Bora afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu. Eh? Mzee, eh? Mwanamke wa tatu babangu mamtoka kafara. Mimi naishi vipi?
Kido.
Maisha yangu vipi mimi?
Kido. Hivi Kido una akili kweli timamu? Kido, tambua sisi ni wazazi wako. Tumekaa tumekwambia mambo yote, mali tunazozipata hapa unajua mwenyewe tumepata kwa njia ya ushirikina. Na wewe umekosea masharti, inabidi yule binti ndo tumpate tumfanyie kafara. Tumeongea vizuri, unatoka na hapa unaenda kule unayatimba. Tumekwambia kabisa hapa, mimi na mama yako tulienda kwa mganga.
Binamu.
Oh.
Niambie.
Safi mzima.
Mimi nipo poa.
Za huko utokako.
Mimi nitokako huku kwema kwa sababu kama nilivyokuambia. Kipindi kile uliniambia kwamba nitafute kazi na mimi nikamwambia kwamba kuna mwanangu anaitwa Shabani. Kwa hiyo sasa ndo nimeenda kuonana naye na akaniambia kama wiki 2 au wiki 3 mbele ile jambo langu litakuwa vizuri na mimi kazi nitapata.
Wewe naye. Mimi nilijua kesho naenda kazini tena. Unaniambia wiki 2 wiki 3 tena.
Hamna binamu, si unajua ukitaka mambo ya kazi haya bwana, lazima kwanza ufuatilie, inabidi usugue benchi binamu.
Haya sawa, tuachane nayo binamu yangu.
Okay, niambie.
Unakumbuka kuna siku ulinifuata pale nyumbani?
Tukaenda kuambiwa haya yote ili sisi mali zetu zizidi kuendelea, tumpate yule aje hapa. Leo umeenda kugombana naye. Haya mwanangu, tunafanyaje? Sikiliza, toke na hapa uende ukamwombe msamaha yule binti aje.
Sasa baba umeona sasa kulaumu sijui umeatimba. Sasa sikiliza, ndio nishatimba kwa yule. Aya, namfatafata vipi mimi kwenda kumwambia mimi anisamee? Naanza vipi? Hebu mwenye baba nipe ushauri, nafanya vipi mzee wangu?
Sikiliza mwanangu, hayo maneno yote uliyoongea, siku zote anasemaga mchawi pesa. Mimi nitakupa hela, nenda nazo. Nenda kamuombe samahani. Kubali ujinga, wanasemaga ujinga wakati wa kwenda, kurudi hakuna ujinga. Nenda kamuombe samahani, lakini yule binti aje hapa.
Baba kafara. Changanya mzee wangu.
Nimekwambiaje? Nenda kamuombe samahani, nitakupa hela uende nazo ukamdanganye yule binti wa kimaskini tu. Anakuja hapa. Mwanangu, utakuwa tuishi maisha tunaoishi. Utakuwa uvai cheni, tutakuwa tutembelee magari, tukae nyumba mzuri. Tushakosea masharti muda mwaka tu sisi tunakupa kama wengine. Fanya mpango aje hapa.
Okay. Poa mzee wangu. Mimi nitafanya kwa ulivyoniambia ili mradi aje hapa. Mimi nitafanya kwa ulivyoniambia mzee wangu. Usiwaze wa nini mzee wangu. Kwa hilo ndo shaka faza. Basi poa.
Fanya masiala Kido. Mtoto mwingine sijui vipi sijui.
Yaani mtu unakaa unamwambia vizuri, anatoka hapa, haya anaenda, anarudi hapa anakuja kwambia eti mimi nimegombana na hivi.
Kuniambia kwamba kuhusu Komba. Nataka unishauri yani tufanyaje kuhusu huyo.
Cha kushauri binamu, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba yule ndo anatufanya sisi familia yetu iwe vizuri kwa sababu anatupa maokoto, eh? Akikugea hela unakuja unaweka kwenye familia yetu, shangazi yangu anajivunia kuwa na wewe, kupitia yule. Kwa hiyo mimi naona kama inawezekana binamu, mrudie kama nilivyokuambia binamu.
Sasa unavyofikiria kwamba nikimfuata kule atanikubalia kweli, nikimwambia mimi nataka nikurudiane na wewe, unadhani atanikubalia?
Kukubali anaweza akakubali kwa sababu hata yeye mwenyewe aliniambia kwamba anakupenda.
Binamu, kukwambia kweli?
Kweli binamu, mimi siwezi nikakuficha. Wewe ndo binamu yangu bwana.
Basi sawa, kama akakuhakikishia hivyo basi ngoja mimi sicheleweshe muda niende nimfuate huko.
Ehe, shangazi uko vipi?
Shangazi yako yupo tu huko anahangaika na ugali wake, anapika ugali huko, maana anasema leo anataka akuuze kidogo akuone unakasirika.
Ah, ndo mambo yangu ya kula hayo.
Yaani naye, yaani hauachi, hebu achaga basi.
Ah, hey. Yaani binamu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi kwenye kula, kwenye kula mimi napenda sana. Na mimi sana sana napenda nini unajua? Mimi napenda chips na kidali.
Ungejua anapika ugali kule, ugali na dagaa.
Ah, we binamu bwana. Miuji mimi sitaki bwana.
Poa.
Damu yangu leo nakula kwa macho, nimeshakupoteza kipendaro, najua walikudanganya mabisho, rudi nishakusamehe baby.
Maana mimi tunaenda kwa Komba huko. Sawa? Na kama tulivyoongea pale nyuma kwamba kila kitu kishakuwa sawa. Kwa hiyo nakupeleka huku, mnarudia tena wapenzi, na mimi tena sitaki tena kusuluhisha magomvi mengine. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
So tena tunaenda huko tena unaanza kuyabananga. Mimi siyataki.
Si abanangi bana.
Sawa?
Mambo mzima? Mbona kama hivyo mtu wangu?
Kama hivyo kuhusu nini?
Kuna mida fulani nahisi umenikomoa,